Mimi leo niko na mambo tofauti. Nataka niambie watu wangu wote Kenya mzima, kutoka Nyanza mpaka Coast. Nataka niambie watu hapa. Leo nilikaa mahali nikafikiria, kumbe sisi kama watu ambao tunasupport serikali, kuna kitu ambacho inaitwa two term na broad base. Wale wana support two term, kuna wale wana support broad base kama mimi. Hatuko two term, tuko broad base.
Chukua uzito. Kweli.
Hiyo ndio leo nataka nitangaze Jacaranda.
Sema.
Hatuko kwa two term, tuko kwa broad base na tuko na 10 points agenda ambayo ilitolewa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Lazima atekeleze hizo vitu ndio support William Ruto 2027. My friend,
Yes.
wale wafuasi wanakuja kusupport serikali hapa kama mimi, lazima tusimame na ukweli. Kama tuna agenda ya kuambia watu tupige siasa ya broad base na siasa ya vile Ruto 2027, kama hawezi fanyia wananchi kazi, atakuja kwenda nyumbani. Kwa nini nimesema hivi? Sisi kuna viongozi ambao walipewa kazi na serikali kutoka Luo Nyanza. Tuko na Opiyo Wandayi, tuko na Mbadi, tuko na Atandi ndiye anasimamia bajeti ya serikali. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, hao viongozi lazima wafanye kazi. Walipewa kazi, wala hawafanyi wananchi kazi. Ukiangalia Siaya, Siaya ndio bado hakuna stima na tuko na siasa ya stima. Alafu nataka mimi nikuje niseme ati niko na two term. No. Lazima tusimame na ukweli, sasa ya ukweli. Tuache upuzi ya siasa ya tuko two term. Kama tuko two term, lazima watu wetu pia wafanyiwe kazi. Hawa wananchi wanalia. Saa hii.
Swali.
Swali gani unataka kuniambia?
Swali.
Swali gani? Ya broad base.
Asante sana. Wewe unatoka Kisumu.
Mimi ni wa Kisumu.
Ni sawa, unatoka Kisumu.
Hey.
Mi natoka Siaya, Mr.
Umetembea Siaya lini? Siaya.
Speaker.
Hey.
Mimi pia natoka Siaya.
Nataka uniambie ni area gani?
Ward gani? Ward gani?
Area gani?
Yenye stima iko.
Na ni ward gani yenye haina stima?
Ama unafikiri sisi pia tunapupu kwa msituni kama nyinyi?
So sawa. Sawa. Sawa, tulia.
Oda, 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 nyamazeni, nyamazeni ajibu.
Mimi nataka niwaambie hapa. Mimi nataka niwaambie hapa.
Kwa sababu anafikiri sisi pia tunapupu kwa msituni kama wao.
Ngoja. Mimi nataka niwaambie hapa. Hii siasa ya kupiga kifua imeisha. Hii siasa ya upuzi na ujinga imeisha Kenya hii. Lazima mimi kama engineer, tulia. Mimi kama engineer, mimi ndio nilikuwa mtu wa two term kwa hii hapa Jacaranda. Nilikuwa peke yangu. Hawa watu kina Mos, hii wakina sisi nani, hawa wamekuja kunifuata kwa two term. So, my friend, hamwezi kukuja kuniambia kitu hapa, alikuja kuniambia baba two term. Unaambia nini? Unaambia nini? Two term unaambia nini? Mimi ndio founder wa two term hapa Jacaranda.
Bana, wewe umekuja hapa juzi.
Paka Omos, huyo Omos alikuwa anakuja kuniambia. Huyo Omos alikuwa anakuja kuniambia ati nimetumwa na serikali kuja kushika watu hapa.
Oya, oya.
So, huwezi kuja kunithreaten mambo ya serikali.
Iko lini?
So mimi nataka niwaambie. Sisi kitu ambacho
Ngano biro kadumera di.
tunataka sisi kile ambacho tunataka, ngoja.
Kara tungoti.
Ngoja.
Kendo tiko to lawe.
Ngoja.
Ah, wewe unaenda.
Kipula widhi.
Kitu ambayo nataka kuambia nyinyi hapa, tulia. Kitu ambayo nataka nikwambie hapa, tulia niongee my friend.
Ila
Ichwadi kikidhiyo.
Itwa donga. Itwa donga. Itwa donga. Una nani?
Yugo wacho ni chwadi.
Kitu ambayo nataka niwaambie hapa.
Yuogi wacho ni chwadi.
Oda, nataka nimalize niende.
Yuogi chwadi.
Kitu ambayo nataka niseme.
oya, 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 oya.
Bwana, wacha niongee bwana. Wacha niongee please.
Oya nani oya? Tuwache memba malize mwingine aongee.
Wacha niongee nimalize. Alafu uongee.
Lakini bunge anaweza kuthreaten bunge.
Aya, nyamazeni. Omos, Omos. Wacha aongee tu respond.
Weno threaten
Uta respond, si ni bunge.
Wacha aongee alafu tu count. Wacha aongee. Omos, lengo huo alafu account.
Ng'ani paka chieth ne pok opong' kata okombe.
Tunapotea time mingi. Tukiongea hatutapata nafasi.
Hakuna wananitisha mimi.
Aya, ongea. Ongea, ongea. Oya, nyamazeni man, oya.
Mimi kitu ambacho nataka niseme hapa. Kitu ambacho nataka niseme, kama tuko two term, kuna wale viongozi ambao walipewa kazi na serikali lazima atekeleze vitu ambavyo wanataka hapa Kenya. Watu wananchi wako na shida. Hatutaki tusupport serikali kama mimi nikitembea kwa barabara naonekana kama mjinga. My friend, tukue na akili. Tukue na akili my friend.
Nyamazeni one.
Tukue na akili. Mimi nataka nikisupport serikali 2027, nikitembea hata nikitafuta kura kwa William Samoei Ruto, nitakuwa na amani maisha yangu.
Sasa nikitembea ati wewe ndio unataka watoto kupata wakufe kwa hospitali na ati mimi support two term.
Oya, oya, oya.
No. Hiyo ni upuzi hali ya juu bwana. Kama una agenda ya kusupport serikali, tuachane nayo. Kama kuna agenda, tusupport serikali.
Next.
So ya mwisho. Ya mwisho.
Next.
Eyawa.
Ya mwisho. Nataka niongee ya mwisho. Leo kuna kitu ambayo imefanyika kotini. Ati kitengo ambayo si polisi, kitengo ambayo hajajiriwa na polisi, ati wanajiita ati commissioners wa polisi. Hao si police officers, lakini wanapiga kifua ati hao ndio wanataka kufanya nini? Ati kuajiri polisi. Polisi inaajiriwa na polisi wenzao. Wewe huna authority ya kuja kuajiri polisi. Hata koti pia mnajaribu kusema hapa ati wamekata ati this year hakuna kuajiri polisi. Lakini Kenya hii tuko na shida ya polisi, hakuna polisi Kenya hii. Tuko na insecurity because juu ya hizo vitu. So mimi nataka niambie koti pia msimame kidete na wananchi. Sisi kama wananchi tunataka polisi ajiriwe Kenya hii this year. Hatutakubali. Tunataka serikali ajiri polisi this year. Tuache hiyo puzi yenu. Mtu ambaye si polisi hawezi ajiri polisi. Polisi anajiri polisi mwenzake. Tuachie IG afanye kazi yake kama IG. Tuache kuingilia kazi ya IG, ndio Kenya itasonga mbele. Thank you very much. Nani yako hapo?
Eyawa.